Katika kipindi ambapo mgogoro katika eneo la Mashariki ya Kati ungali ukiendelea, taarifa zinabainisha kuwa vifaa vya mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na wafanyakazi wa jeshi la Marekani wamewasili katika taifa la Israeli. Mnamo Oktoba 14, inaelezwa kuwa timu ya mapema ya wafanyakazi wa jeshi la Marekani na vifaa vya awali muhimu kwa ajili ya kuendesha mitambo ya ulinzi wa anga ya taifa la Marekani THAAD iliwasili katika taifa la Israeli. Wanajeshi wa ziada wa taifa la Marekani na vifaa vya ziada inaelezwa kuwa vitaendelea kuwasili katika taifa la Israeli katika siku zijazo. Mnamo Oktoba 1, taifa la Irani lilirusha makombora 180 ya masafa marefu kuelekea katika taifa la Israeli kujibu mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassani Nasrallah, kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh na kamanda mwandamizi wa IRGC Abbas Nilforoushan. Rais wa taifa la Iran Masudi Pezeshkian amesema serikali yake haitafuti vita na Israeli, lakini inakabiliana na kitisho chochote kwa njia ya uthabiti. Taifa la Israeli limeapa kujibu mashambulizi hayo kwa wakati mmoja na kwa namna ya kuchagua. Marekani na washirika wake wengine wameitaka Israeli kujibu kwa usawa wakati wa mazungumzo. Kupelekwa kwa vifaa kwa ajili ya mitambo ya ulinzi wa anga katika taifa la Israeli kunadhihirisha dhamira ya taifa la Marekani katika ulinzi wa Israeli na kuwalinda Wamarekani katika taifa la Israeli dhidi ya mashambulizi yoyote ya makombora ya masafa marefu yanayofanywa na taifa la Iran.